Huku, umeenda huku na huku ukitafuta jambo fulani halijakaa sawa. Sikiliza, kama lango lako limefungwa katika ile eneo unalotaka litokee, haliwezi kutokea. Ni lazima kwanza ufungue lango, na ndio maana Biblia inasema, anasema na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa wakati wa mchana wala wakati wa usiku. Ni kwa nini alisema malango? Maana yake ni mkusanyiko wa mambo mengi ambayo unatamani kuyapata katika maisha. Kwa hiyo wakati mwingine adui huwa anajaribu kublock eneo fulani, unaanza kuhangaika, unalia, unatafuta msaada popote, huwezi kujua.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninayo furaha nyingi kukukaribisha na kukualika, na ninapenda kukujuza kwamba sasa tuko Nairobi, watumishi wa Mungu tayari tumeshafika, na semina yetu inatarajia kuanza Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Itaanza Ijumaa, lakini kwenye tangazo ilikuwa ilitakiwa kuanza leo, lakini tumefika mahali hapa kuna mazingira ambayo sio rafiki, hatutaweza kuanza leo. Ni kuombe tu jiandae kuanzia hiyo siku ya Friday, tutakuwa pamoja kabisa kuanzia saa 10 kamili. Nitakuwa nasimama saa 10 kamili. Kwa hiyo mtu wa Nairobi nikukaribishe sana, na wewe mtu wa Mungu popote ulipo utaweza kutufuatilia katika madhabahu zetu za online. Bado kuna Ushindi TV, Esther Masanja TV, na wote watakuwa online, watakuwa live. Nikukaribishe kabisa na nikutakie maandalizi mema. Karibu sana mtumishi wa Mungu, asante sana mtu wa Mungu. Lakini ninakukaribisha wewe mtu wa Mungu ambaye unaweza kututegemeza katika huduma hii. Kuna mambo mengi ambayo yanahitajika, nikukaribishe kabisa na karibu sana. Nataka nikuombee mtu wa Mungu kwa ajili ya Mungu akutembelee na Mungu awe na wewe. Napenda kukualika na kukupa taarifa kwamba tutaendelea na somo. Semina hii itakuwa imetawaliwa sana na maombi, kwa sababu ujio huu ni maalum kwa ajili ya maombi ya kufungua malango yako. Fungua malango yako katika maombi, na ninaamini kwamba kuna kitu Mungu atafanya. Unajua, ngoja nikuibie siri kidogo. Kuna watu wengi wanajaribu kulalamika katika maisha, na inawezekana umetembea huku na huku, umeenda huku na huku ukitafuta jambo fulani halijakaa sawa. Sikiliza, kama lango lako limefungwa katika ile eneo unalotaka litokee, haliwezi kutokea. Ni lazima kwanza ufungue lango, na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 60 mstari kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema Mungu anatoa unabii kupitia kinywa cha mtumishi wake Isaya. Anasema na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa wakati wa mchana wala wakati wa usiku. Ni kwa nini alisema malango? Maana yake ni mkusanyiko wa mambo mengi ambayo unatamani kuyapata katika maisha. Kwa hiyo wakati mwingine adui huwa anajaribu kublock eneo fulani, unaanza kuhangaika, unalia, unatafuta msaada popote, huwezi kujua. Sasa fuatilia ndani ya hizi siku utakutana na muujiza wako na tutaomba pamoja, lakini utasikia siri nyingi katika eneo la malango. Ninaposema malango, maana yake ni wingi wa mambo mengi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana mtu wa Mungu, naomba nikuombee kwa ufupi sana, na ninaamini baraka za Mungu zitakufuata. Baba, ninalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya mtumishi wako anayenitazama na anayenisikia. Asante kwa sababu ninaamini utatembea pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo namtangazia baraka na neema yako Kristo ikatembee naye kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninaomba, ninaamini, amen. Mungu akubariki sana, asante.